Wananchi hao wanaenda mbali zaidi na.
Haleluya, mtu wa Mungu uliye popote ulipo duniani na ambaye utaweza kuisikia klipu hii ukiwa mahali popote. Ya siku ya leo nataka niongee. Ya ni shoti ni kwamba hali inayoendelea Tanzania kwa sasa sio moja kati ya hali ambazo zinavutia wananchi kutamani kuendelea kuishi katika nchi kama hii, kwa sababu unakuta kuna hali nyingi za maumivu na ambazo wakati mwingi zinatufanya tumkumbuke Rais Magufuli, jembe, mwamba, chuma, hayati Magufuli. Ya ndaye nisome maandiko katika kile kitabu cha Mithali 29 na ule mstari wa ngapi? Mstari wa pili nasema hivi: wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali waovu watawalapo watu ugua. Wenye haki wanapokuwa na amri basi waovu furahi, watu wote huwa wanafurahi. Lakini mwisho wa siku yale madaraka ya kutoa amri wakiyashika watu waovu, watu ambao wameshindwa kuyajua maumivu wanaopitia wake zao, wanaamua kwenda kutembea na vibinti vya wanafunzi, wanaenda kutembea na mamalaya, wanaenda kutembea na makahaba, wanaenda kunywa pombe, wanarudi wanakuwa ni watu waovyo, watu ambao wameshindwa kuwahurumia watoto zao, wameshindwa kuwahurumia familia zao. Ni mwisho wa siku ndo hao tumewaweka, wamekuwa mawaziri, wamekuwa wanaoamua juu yetu. Kama wao wameshindwa kuzihurumia familia zao, basi sisi wa Tanzania tusitegemee wokovu na ukombozi wowote kutokea kwa kiongozi wa siasa. Halimada mtu huyo mtu afanye ibada, kwa sababu halimada mtu atakuwa afanye ibada, atakuwa ni mtu ambaye atakuwa na lafu nyingi. Na nimesoma maandiko kwamba watu wenye haki wanapotawala au kutoa amri au kutoa maelekezo, watu tulifurahi sana, tulikuwa tumepata matumaini, hope ilikuwa imeingia ndani yetu, matumaini yalikuwa yameshaingia ndani yetu ya kwamba sisi Tanzania sasa basi tunaenda kupiga hatua wakati Magufuli anatawala 2015 hadi 2020 na hadi 2021 kama sijakosea. Ya, tulipata matumaini makubwa sana. Tulipata matumaini makubwa sana, matumaini yalikuwa makubwa sana ndani yetu. Lakini mwisho wa siku basi mambo huwa yanabadilikia popote, na mwisho wa siku hali imekuwa hivi ilivyo. Hatujajua ilikuwa ni mipango ya wanadamu tu walipanga wamuue Magufuli, hatujajua. Ilikuwa ni mipango ya shetani alipanga Magufuli aondoke, hayo hatujajua. Lakini yuko mhukumu wa haki ambaye yeye aje kumlipa kila mmoja sawa na uovu aliotenda. Ikiwa ni wanadamu walipanga kifo cha Magufuli, basi wanadamu hao watalipwa mabaya hayo wakiwa duniani, na ikiwa ni mipango ya shetani basi atalipwa naye sawa sawa na hayo aliyoyapanga. Lakini mwisho yote, na kitu ambacho ndani nikiongea ni kwamba nyie mnakuwa ni watawala mnaoamua juu yetu, mnaoamua badala yetu. Ni kweli sababu wao unaongea wanafanya na kimdomo sana, tutakutesa. Bora mtutese, kwa sababu hata hivi tulivyo hapa tumekufa. Sio kwa haya yanayokuwa yanaendelea. Mnasema mna mama anaopiga mwingi, haupigi mwingi bwana, anaopiga mwingi anaupigia wapi? Sisi mwingi anaopiga hatuoni. Mwingi anaopiga sisi hatuoni. Anaupiga mwingi anaupigia wapi? Mwingi anaupiga kwenye nini? Kwa sababu Magufuli akisema anakuwa anaupiga mwingi, unakuwa unaona nchi inavyochimbuliwa chimbuliwa huko na huku. So nyinyi mnaona tu vitu vinajengwa, si vinavyojengwa tuvioni. Hata mkienda mkivijenga, mnavijenga kwa propaganda. Ya, mnavijenga kwa propaganda. Tu hizo shule mnazo zinajengwa sisi hatuzioni. Hizo barabara sisi barabara zetu zimechimbuka chimbuka huku. Hazina marekebisho yoyote. Barabara huko mjini zimechimbuka chimbuka, maji yanatuama mjini. Anaupiga mwingi, anaupiga mwingi. Kiuhalisia ni kwamba sisi hatuutegemei wokovu, hatuutegemei msaada wote kutokea kwenu, kwa sababu kama tu kwa hivi tulivyoweza kuishi hatujaona mabadiliko yoyote, hatujaona matumaini yoyote. Watu wanadhulumiwa, watu wanateswa, watu wanasingiziwa kesi, watu wananyang'anywa vitu vyao, watu wanauliwa watoto wao, na hakuna sauti zozote. Sababu mtaenda mtaamua ka kesi fulani, afu mtaka proud kale ka kesi ili tu ionekane kwamba kuna kesi mnaziamua kwa haki. Lakini kesi nyingi ambazo mnawasingizia watu, kesi nyingi ambazo watoto zao wanauliwa, na mtu analalamika na hamna hatua yoyote inayochukuliwa, na mwisho yote yeye mwenyewe leo aliyelalamika kama mtoto wangu ameuliwa, jamani, ushahidi ni huu hapa, aliongea mtu mmoja mbili tatu, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliongea kwa simu hii hapa, na mtu alikuja huyu hapa, nashindwa hamna ushahidi wote uliotafutwa, na inatolewa natolewa hukumu moja kwa moja kwamba taarifa uliyotoa ni ya uongo. Taarifa iliyotoa ya uongo mmehakiki wapi? Mmefanya utafiti wapi na wapi kama hiyo ni ya uongo? Na sisi hatutegemee wokovu wote hapa. Sisi tulipo Tanzania tunamgoja ni Mungu tu kwa njia zake mwenyewe zisizojulikana na zinazojulikana, hajafanya njia. Lakini Sio katika utawala wa mikono yenu. Hapana, hapo hatuamini kwamba katika nyie huja utokea wokovu, kwa sababu wanasiasa ni watu wanafiki. Wanasiasa ni watu wanafiki. Alipokuwa Magufuli mlijifanya kama mnamuunga mkono Magufuli, lakini Magufuli ameondoka, mnajifanya tena mnamuunga mkono Rais Samia. Ya, wakati Magufuli alikuwa anakuwepo, ngoja sasa barakoa tu kwenye kipindi cha corona. Sema corona tumuombe Mungu, tumuombe Mungu. Magufuli ameondoka, corona ya magumashi imekuja imeletwa na kukandamizia. Jamani, mvae barakoa, mvae barakoa, chanjo, chanjo, mchanjwe, mchanjo, mna kushinikiza chanjo. Huo ni unafiki. Na sisi katika matumaini yote tulionao hapa Tanzania, kiuhalisia kuumia tunaumia, yani kodi na tozo mnazozidi kuziongeza zinatuumiza, bei ya bidhaa zinazopanda mnatuumiza, hizo bandari yani mmewekeza kwenye elimu, mmesomesha watu, mmewapa mikopo ya vyuo vikuu, mmewapa hela, mmewapa maposho. Mwisho wa siku wameenda wamesoma nchi za nje, wamerudi hapa Tanzania, wanashindwa kusimamia bandari yao wenyewe. Akiuhalisia bwana, sijajua sijui ni muungano unaoleta hichi kitu, kwa sababu mtu ambaye sio nchi yake kuionea huruma nchi yake, ni kitu ambacho bwana isee hamna hicho kitu kwamba mtu yani cha mtu Waswahili wanasema cha mtu mavi. Yaani kitu ambacho sio chake mtu, cha mtu mavi. Yaani cha mtu, Waswahili wanasema cha mtu mavi. Kwa hiyo kitu nchi ambayo sio ya kwao, mtu ametokea Zanzibar huko aje ionee huruma Tanzania, ni sio kitu. Yaani bandari umkabidhi mtu, bandari mahali ambapo zinapitishwa silaha umkabidhi mtu, asimamie mtu. I say sijajua sana, lakini sisi katika ukombozi, katika matumaini yoyote tulionayo wananchi wa Tanzania, so matumaini ambayo tunatumaini ya kwamba atatokea kwenu. Hapa si Tanzania tulipo, tunamgoja ni Mungu tu kwa njia zake zinazojulikana na zisizojulikana aje aingilie kati. Kwa sababu kama hiyo clip ambayo nimeweka mwanzoni hapo, watu wanalia, watu wanaumia, watu wanamwaga, mtu anaumia kwa uchungu wa ndani kwamba vitu vyetu vinaibiwa, hamna kitu kinachochukuliwa. Hata ikitokea wananchi wamesimama rais, ni kwenda kupongeza, sijajua wale mnawapanga kwa sura gani, lakini yani rais akisimama mahali hamna malalamiko, yani kuna kumpongeza kwamba rais anafanya vizuri, anafanya vizuri, hamna, hafanyi vizuri. Mbona sisi tunaumia huku chini, kodi zinaongezeka, bidhaa zinapanda bei, huduma zinakuwa adimu, watu wa serikali ukienda wanakuambia chochote, wanakuamlia chochote, kwa sababu wanajua wana kwenda kushtaki. Lakini kipindi cha Magufuli alikuwa ni kwenda watu hata ofisi hizi wanakuwa na kuheshimu kwamba kuna sehemu tu ukienda kutoa malalamiko basi watu wanaenda kutumbuliwa. Basi katika namna yoyote sisi ukombozi na matumaini tuliobakiwa nayo wa Tanzania tunamgoja ni Mungu tu kwa njia zake zinazojulikana na zisizojulikana aje aingilie kati. Aje aingilie kati tu kwa namna zake zinazojulikana na zisizojulikana. Aje afanye jambo ambalo litatutoa kwenye maumivu haya, litatutoa mikononi mwenu, kwa sababu ni kweli nyinyi mmeamua mjiite wenye watawala ambao mtakuwa mnaamua badala yetu, lakini maamuzi mnayoamua ni maamuzi yanayotuumiza, ni maamuzi ambayo hatuletei matumaini yoyote. Tunasema mbona msitulazimishe kwamba tuna matumaini halafu hapana, sisi ndo tuongeage kwamba sisi tuna matumaini na nyie. Msitulazimishe kwamba pateni matumaini kwa sababu sisi tunaamua. No, no, no. Hapana, sisi ndo tuongee kwamba sisi tunavyoona mnavyoamua, mnavyotenda, ya kwamba mnatupa matumaini fulani, lakini hatuna matumaini yoyote ambayo tumebakiwa nayo katika nchi ya Tanzania na katika dunia na ulimwengu huu uliopo ambao tunaishi. Hapa tulipo, ingawa mtatutesa, mtatuumiza, mtatupeleka jela, mtatufungulia kesi. Ni kweli mkitutesa sio kwamba hatutalia, tutalia, lakini tuage tunakufa au mnatua wakati tunaongea kwamba hamuupigi mwingi. Hiyo asali ambayo mnasema tunalamba, sisi hatulambi huku. Huku nyuma haifiki. Hiyo asali inaishia vitu vya mbele tu, wale wa mbele pale wanachota nyingi nyingi. Wanachota nyingine wanamiminia kwenye vikopo, alafu huku nyuma yule aliyesimama mbele kula sasa tu, jamani huko nyuma mnalamba asali. Semeni mama anaupiga mwingi. No, haupigi mwingi, sisi huko nyuma asali haifiki. Huko nyuma si asali haifiki. Ya, ngoja nisome nimalize maandiko fulani hapa katika Mithali hii. Mithali 14 na ule mstari wa 34. Anasema hivi: haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wao wote. Haki huinua taifa. Sisi watu wa Mungu tuko katika nchi ya Tanzania, tuko tunaipigania haki. Ya, nikiwalisia ukombozi ambao tunautegemea ukombozi. Sio ukombozi ambao unatokea mikononi mwenu, watu ambao mchi Mungu. Watu ambao mchi Mungu ambao kutuletea ukombozi wote ambao sisi tunatuletea manufaa. Yaani sisi kuabudu tuje tuwategemea, tuje tumuombe mtu ambaye kuzini jana na likahaba amemwacha mke wake nyumbani. Tunaenda kumuomba, tunaomba tuabudu. Atakuruhusu kuabudu huyo mtu? Jana tu mtu kuzini na kahaba, atakuruhusu kuabudu? Anakuambia ngoja kwanza, njoo kesho.
Yaani ushauri haina kamwombe kahaba, wakati anakunywa pombe anamshikashika ndevu yule kahaba. Sasa kuna watu bwana jana vilikuja vinaomba kibali cha kwenda kuabudu, vinamwabudu eti Mungu. Mungu gani? Yaani kahaba ndo aenda kamshauri kwamba yeye ala azizi, waruhusu tu, waruhusu tu. Hapana, ukombozi sasa tutegemea ukombozi wowote ambao utatokea katika waovu. Yaani waovu ndo watuamulie kama kuabudu, muabudu Mungu kwa sura gani? Yaani mtu ambaye anajiita kwamba yeye ndo atakuwa msajili wa vyama sijui vinini vitaasisi, yeye ndo atuamulie kwamba katiba yenu iwe hivi. No, si hapana. Si mtatua ndio. Yaani hata hivi tulivyo tu hapa Tanzania tushakufa. Kwa sababu mali zetu si wenyewe tunauziwa, vitu vyetu wenyewe si tunaongezewa mikodi, tuna libandari. Yaani tuna lisehemu likubwa la nchi ni libandari, lakini vitu ni bei ghali. Hapa tulipo sisi tushakufa, yani tulivyo hapa tumekufa. Kwa hiyo tunajaribu kuongea kama hata kama tukifa tuje tuwe tumekufa kiume, tuwe tumekufa kiwanaume, kwamba tulikufa kati tunaongea, tuliuawa, tuliwekewa sumu, tuliwekewa madhara na magonjwa ya kimaabara, lakini tumekufa kiwanaume, tulikufa kati tunaongea kwamba hapana, Rais Samia upigi mwingi unatuumiza. Wewe pamoja na utawala wako na viongozi walio chini yako, sijui unawatuma, sijui unawaagiza, sijui ni wenyewe kwa maamuzi yao, lakini si huko wananchi tulipo tunaumia. Na hata tukilalamika malalamiko yetu hayasikilizwi. Yanasikilizwa, mtaamua kulingana na nyinyi mnavyotaka. Lakini kanisa haikuwa kitu cha kuombewa kibali kwamba kikombe kibali kwa msajili fulani, hata kama bora mweke kwamba kanisa kama kikiagiza kitu kiwe kinatozwa kodi, lakini sio kwamba mkiwekea ugumu wa kusajili nafikiri nasajili kiwanda cha kuzalisha bangi na kuzalisha madawa ya kulevya. No, hapana. Kanisani tunakataza uovu, kanisani tunakataza uzinzi, tunakataza ulevi. Alafu leo mwisho wa siku kanisani mtu ambaye anakataza ulevi akamwombe mlevi eti kibali cha kuabudu. Huyo mlevi atamruhusu kuabudu? Kiuhalisia hamna ukombozi, hakuna matumaini yoyote tulionayo juu ya serikali ya Tanzania, na hasa hii serikali ambao wengi wametokea, wamejaa ambao wametokea Zanzibar kule. Kwa mwisho wa siku tunahisi tu hata hii ndoa hii, sisi watoto wa bi mkubwa tunateseka sana huko tuliko, tunateseka sana. Yaani angalia Zanzibar vitu bei rahisi, Tanzania vitu bei ghali. Tozo zilizoko Zanzibar sio tozo zilizopo Tanzania, afu muungano ambao tunashare vitu. Hatusema kuna makubaliano ya muungano. Licha hayo, sisi tuliopo hapa hatuna matumaini yoyote juu ya viongozi wa serikali, watu ambao wamchi Mungu, watu ambao hawana muda mwingi wa kukaa magotini pa Mungu kumuomba Mungu. Hatuna matumaini yoyote. Mtu kama wewe aweze kawa na huruma ni unafiki tu. Yaani viongozi wa serikali na watu wanasiasa ni watu ambao ni wanafiki. Huo ni uhalisia, ni ukweli. Naona mtu mmoja nilipenda sana ile kauli ilikuwa inasikika sana Star TV ya kwamba yani kwamba akitoka ibilisi kule jehanamu anapoenda kuhukumiwa, basi mtu wa pili kwenda kuchoma moto ni mwanasiasa, kwa sababu ya unafiki na miroho mibaya na miroho mikatili walionayo. Watu ambao hata akisema wanataja Mungu wanataja Mungu kinafiki. Watu ambao hata akisema wanahitaji haki wanahitaji haki kinafiki. Sisi hapa Tanzania tulipo tunategemea mkono wa Mungu. Tunaendelea kumwomba Mungu. Tunaendelea kulitaja jina la Mungu. Ni kweli sasa, mbona hicho kimungu chenu tunawatesa, tunawapeleka mahakamani na kitendi chochote? Bado yule Mungu yupo, aliondoa tamaa ndani yetu, aliondoa mawazo machafu ambayo pamoja na kuwa na cheo, lakini bado wanawake ambao wanafunzi wanaovaa visketi vifupi vinakuchanganya. Lakini sisi nafsi zetu, mawazo yetu, akili zetu zimetakasika, zimesafishika. Zinaa, pombe, sigara sio vitu ambavyo vinatusumbua. Yule Mungu aliyeingilia kati katika yale mateso na dhambi zilizokuwa juu yetu haweza akaingilia kati, na tunamwamini yeye, tunamtegemea yeye katika Biblia hii ambayo kwetu imefanyika matumaini makubwa. Sisi matumaini makubwa tulionayo yametokea katika kitabu hiki. Hatuna matumaini mengine yoyote ambayo yatategemea yatatokea kwa mwanasiasa. Na neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe popote ulipo duniani. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, ya kwamba itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule auliwaye, na ni heri mtu yule mtoto wake aliyeuawa na asumbuliwaye mahakamani tangu sasa. Kwa maana Kristo na mamlaka yake na nguvu zake yu karibu kuja. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.